Shalom, shalom, mtoto wa Mungu toka pande nne za dunia. Ninamshukuru Mwenyezi Mungu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, Mungu wetu mwaminifu, kwa neema na fadhili zake amenipa kibali tena nione siku ya leo. Na amekupa kibali mtoto wa Mungu kulingana mahali ulipo, ukaiona siku ya leo, kuifikia saa hii uko nayo. Mimi na wewe ni kwa neema na fadhili, ni kwa rehema za Mwenyezi Mungu ili tuweze kuifikia saa hii tungali hai. Maana Mungu ana makusudi nasi, sio ujanja tungeweza kutumia, sio fedha wala sio akili, sio elimu ili tuweze kuifikia saa hii au kuiona siku ya leo tungali hai, lakini ni kwa neema na fadhili zinazotoka kwa Mwenyezi Mungu. Na ndio maana Mungu anatuwazia mema, anajua anayotuwazia, anajua anayotupangia, na ndio maana anafanya kila jambo kwa makusudi yake. Twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante, maana tumepewa taarifa, tumeambiwa, wengi wamebadilisha majina yao ya kuitwa marehemu, wengi tumejionea kwa macho. Sio kwamba alikuwa waovu kutuzidi, lakini ni kwa mapenzi ya Mwenyezi Mungu. Basi mtoto wa Mungu, wewe ungali unapumua, mimi na wewe twende mbele za Mwenyezi Mungu tumwambie asante na tumusihi aende utuongoza katika njia zake, ili hadi dakika ya mwisho, wakati tungali tunaishi hapa ugeneni, tumwambie wewe ni mtakatifu. Tuombe. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka na Yakobo, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama mimi pamoja na msikilizaji wangu tunakuja mbele zako tukisema hakika wewe ni mtakatifu. Tunalitukuza jina lako, tunasema asante kwa fadhili zako zinazodumu, kwa rehema yako Bwana, maana tumeona mwanga, tumeona saa hii, ni kwa neema na fadhili zako. Sio ujanja tungeweza kutumia, sio cheo, sio mamlaka fulani, sio hata fedha, maana wengi walikuwa na fedha hizo, walikuwa na mamlaka, lakini tayari wamebadilisha majina yao na kuitwa marehemu. Mimi sio kwamba tulikuwa bora, na ndio maana tumeamuru tukutukuze, tulihimidi jina lako. Wewe ni mtakatifu, wewe peke yako Bwana ni mtakatifu. Tunalihimidi ukainuliwe, nasi tushuke, uongezeke nasi tupungue, maana wewe ni mtakatifu. Tuongoze kutenda mema, tuongoze katika njia yako, tufundishe yaliyo sahihi, yaliyo mema, tupe tutii sauti yako, tupe tutii sheria yako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana mimi pamoja na msikilizaji wangu tunanyenyekea, tunaanguka kifudifudi chini ya msalaba wa mwanako Yesu Kristo Nazareti, tukiomba rehema, tukiomba utusamehe, ututakase. Basi kwanza na uleta moyo wangu binafsi Bwana, nikague, nipeleleze moyo wangu uko mbele zako, siweze nikajificha, maana unajua fikiria zangu, unajua mawazo yangu, unajua kulala kwangu na kuamka kwangu, unajua mtamko wangu, unaifahamu na hudumu uliyoweka ndani yangu. Nipe niitumie kama vile unavyotaka Bwana, nipe nihurumie na unitakase na unisafishe na unifundishe njia zako. Tazama kuwajibika kwangu, Mwenyezi Mungu, tazama mimi sifiki hata siafa mbele ya uso wako, nifinyange, niponde Bwana, uniumbe, uniumbie moyo mpya. Ukikuta nimeukosea, basi niko chini ya bomba lako, naomba unitakase, unisafishe, univike moyo wako, maana ninapokuja mbele zako, nikuje mbele zako bila lawama, Ibilisi asipate na neno lako nishitaki, ili nipate kumshitaki kwa ajili ya mtoto wako wa kiume na kike. Asante Bwana Yesu, maana unajua fikiria zangu, mawazo yangu, mtamko wangu na kuwajibika kwangu, unanijua vyema Bwana, na ndio maana ninasema mahala ambapo naona kuna ndoa, basi unioshe, uniweke huru. Asante Bwana Yesu. Na ndiyo maana nina neno moja nitazidi kuomba Bwana Yesu wakati ninaobakiza kuishi hapa ugeneni. Bwana Yesu, usiruhusu dhambi isikuwe na makao ndani ya moyo wangu. Endelea kunifundisha kutenda yaliyo sahihi. Ndiyo, Mungu Abrahamu na Isaka na Yakobo, Katika jina la mwanako Yesu Kristo, tazama ninamleta msikilizaji wangu ambaye amesogelea, amekubali usogelea kiti cha rehema, amekubali kuoshwa na kutakaswa kwa damu yako ya thamanika, amekubali kufanya toba. Bwana ukamrehemu. Ameona dhambi yake ikiandamana naye, ameona akikuwa amelala, akiwa amesimama, akikuwa kazini, akiwa ameikara na tulia, anazidi kuiona ikiandamana naye. Na ndio maana naomba umurehemu, anaomba umsafishe, anaomba Bwana amekubali kufanya toba na msamaha, amekubali usogelea kiti cha rehema, maana ili maombi yake aweze kupata kibali. Bwana ukamrehemu, ukamfanye kiumbe kipya. Naamini kwamba umuvike moyo wako, moyo wako Bwana, moyo ambao umetakaswa usiokuwa na dhambi, moyo ulio mweupe, muvike mtoto wako ili na maombi yake apate kibali mbele ya uso wako. Asante Bwana Yesu. Na ndio maana e Mungu wetu, Mungu unayotukuka, tazama niko mbele zako, sio kwa ajili nionekane, ila wewe ukaonekane. E Mungu, ni kwa ajili ya utukufu wa jina lako, na sio kwa mazoezi, ila ni kwa ajili ya kutimiza huduma yako. Na ndiyo maana ninaomba nijaze maarifa, nijaze hekima yako, nireweshe katika muda na saa hii kwa utukufu wa Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu akuwe mratibu mkuu wa kipindi hiki, akamratibu msikilizaji wangu, anireweshe muda na saa hii. Nyunyuzia Bwana midomo yangu, nipe ninene kama vile umekusudia, ili ninene katika siku ya leo, na maneno yako nisiongeze wala nisipunguze. Asante Roho Mtakatifu, kwa kila mara wewe ni mwaminifu, utaenda kutawala muda na saa hii. Mwangaza na wingu Bwana ukanifunike, malaika wako wazunguruke mahali hapa na wazunguruke mahali ambapo msikilizaji wangu alipo, ili mfungue moyo wake, ili neno la leo ikamsaidia kwa kiroho au kurekebisha maisha yake ya kiroho, ila kusogelee Bwana. Asante Mungu, utukufu na heshima ni vyako, ila zale matunda tena matunda ya kudumu. Na muda na saa hii basi ninanyamazisha Ibilisi akasikie katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Ibilisi hauna nafasi hata na utawala wako wote, hauna na uwezo wa kuweza kuizuru kipindi hiki wala kumzuru msikilizaji wangu. Sakarika saka sakurokosi karakasaka rimakasaka riko saka rikatakasaka, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Mbinu zote zimefungwa na njia zote ungeweza kuzitumia ili kuweza kumuharibu, ili kuweza kumzuru msikilizaji wangu au kipindi hiki. Nami nimeomba na kuamini ni katika jina la Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, amina. Shalome tena mtoto wa Mungu kutoka pande nne za dunia. Basi nichukue nafasi ya kwanza kuwashukuru watoto wa Mungu. Nishukuru yuyo yote ambaye anaenda kutuombea. Kila mara ninasema inawezekana unanifahamu au haunifahamu. Inawezekana umepokea ujumbe kupitia wengine, rafiki, au umeingia kwenye YouTube ukapata ujumbe huu. Ninakuomba kitu kimoja tu, endelea kuniombea, maana Ibilisi afurahie na huduma hizi, na ndio maana natafutafuta usiku na mchana, lakini kwa maombi yenu kazi ya Bwana itaendelea kusonga mbele. Na ndio maana kila mara ninaukumbusha mtoto wa Mungu, wewe ambaye unabarikiwa, wewe ambaye unapokea ujumbe huu, usisahau kuniombea na siku moja. Endelea kuniombea, endelea kuombea watumishi wa Mungu, ili Mungu aende kuwajaza upya, aende kutujaza nguvu ya Roho Mtakatifu, aende kutupa cha kusema, aende kutupa ufunuo anaojua mioyo, anaojua watoto wa Mungu wanachohitaji, chakula wanachohitaji cha kiroho. Tumusifu Yesu Kristo. Na ndio maana ninashukuru kwa wale wengine wanaotuambia waziwazi kama wanatuombea, wanajitabisha, wanajiachilia masiku kadhalika, muda kadhalika, wakiomba na kufunga na kuomba wakiwa wanatuombea. Endelea kutuombea. Mungu, faida yenu ipo mbinguni. Ninaamini kwamba kazi mnayoifanya sio ya bure. Inawezekana ukiona kwamba unajitabisha kwa bure, haujitabisha kwa bure, maana hii Hii kazi ya uhubiri ya kuitangaza habari njema sio mimi tu ninaifanya, na wewe ambao unaniombea, maana tunaungana kufanya kazi hii, kukamilisha kama kazi. Neno la Bwana inaendelea kusonga mbele, roho za watu zinaendelea kuokolewa, watu wanaendelea kumrudilia Kristu, watu wanaendelea kufunguliwa kutoka katika vifungo vya ule mwovu shetani. Na una kazi kubwa, maana wewe ambao unajitoa na kwenda kutuombea na kwenda kututia mbele mikononi mwa Mwenyezi Mungu. Lakini usisahau kama nasi tunaendelea kuwaombea, tunaendelea kuwatia mikononi za Mwenyezi Mungu usiku na mchana, tunaendelea kuwaombea mtoto wa Mungu. Endelea kutuombea, endelea kuombea ili Mungu aendelee kututia nguvu, na hasa katika masaa kama masaa 24 kwa 24 kwa kuweza kupokea mahitaji ya watoto wa Mungu wanaokuwa wanahitaji huduma na kuweza kuwahudumia. Kwa uwezo na maombi yenu tutaendelea kusonga mbele, nasi tutaendelea kuwaombea hivyo hivyo tena. Mtoto wa Mungu, tena ninawashukuru wale waliotunga mkono mwaka uliopita na kuwararikia tena kwa yule ambaye Roho wa Mungu anamwambia ili kutunga mkono tena katika huduma tunaofanya maandamazi ya kwenda kufanya tena utumishi na kwenda kuipeleka Injili. Basi mtoto wa Mungu, msaada wako ni bora zaidi. Msaada wako unatusaidia tena kuungana na watumishi wengine ili kuieneza Injili na kuweza kuhudumia watoto wa Mungu. Kazi tunaitaka ni ile, ili watu wote kama Kristo alivyosema kwamba nami nikiinuliwa msalabani watu wote nitawasogeza. Tunatamani ili watu waendelee kufunguliwa na waendelee kumfahamu vema, waendelee kumtambua huyu Kristo. Waliofungwa na vifungo wafunguliwe, walioteswa na mapepo awatoke, ili wakuwe salama, wakuwe uhuru. Na ndio maana mtoto wa Mungu, kila mara ninasema kwa mchango wako na kutunga mkono, basi unajua sehemu ya kuweza kusaidia. Lakini kila mara ninakwambia, omba kwanza, mshirikishe Mwenyezi Mungu, tenga muda maalumu, omba mara moja, omba na muda mwingine, au ingia hata kwenye kifungo. Ukiona Roho wa Mungu anakuelekeza utunga mkono kwa ajili ya huduma hii tunaokwenda kuifanya kwa ajili ya Injili ya kwenda kusaidia watu wafunguliwe, wasikie Injili, maana wanaposikia neno la Mungu inawafungua, wanakuwa huru. Uweze kutunga mkono kama vile Roho wa Mungu atakapokuongoza. Lakini Roho wa Mungu asipokuongoza usifanye, maana itakuwa bure. Maana yake ni kama vile unapokwenda kusaidia kuunga mkono, baadaye unaenda unaingiza manunguniko au unaingiza manunguniko, hiyo sadaka haiwezi kafaa. Na tena kwamba, na ndio maana kila kitu, kila mara ninasema usitena kusema kwamba Mungu, unaposikia Roho wa Mungu akikupa moyo kusema kwamba ni lazima ufanye hicho, fanya kile Roho wa Mungu anachokwambia uweze ukifanya. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Kwa yule yote ambaye ataweza kutusaidia utunga mkono tena, ninasema Bwana kubariki, akujalie neema, akulinde tena, akupe kutembea katika sheria yake, akuongoze, akufundishe kutenda yale amupendezaye, na abariki na kazi ya mikono yako, akupe afya, akuwezeshe kwa kila jambo ambaye unaenda kumuomba Mwenyezi Mungu. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Basi karibuni watoto wa Mungu katika ujumbe wa siku ya leo. Ujumbe wa siku ya leo ambao Mungu anatuelekeza, anatuambia, Yesu anatuambia kwa anasimama mlangoni, ambaye anaisikia sauti yake na kuitika, akimfungulia ataingia. Basi mtoto wa Mungu, karibuni katika neno la Mungu inayotoka katika Ufunuo. Neno la Mungu la siku ya leo inayotoka katika Ufunuo wa Yohani sura ile ya 3. Nitasoma mstari wa 20 hadi mstari wa 22. Nami nasoma kwa msaada wa Mwenyezi Mungu. Sikiliza, sikiliza. Mimi nasimama mlangoni na kubisha hodi. Mtu akisikia sauti yangu na kufungua mlango, nitaingia nyumbani kwake na kula chakula pamoja naye, naye atakula pamoja nami. Mshindi nitamujalia uketi pamoja nami juu ya kiti changu cha enzi, kama vile mimi mwenyewe nilivyoshinda Nikakaa pamoja na Baba yangu juu ya kiti chake cha enzi. Aliye na masikio basi na asikie yale Roho anayoambia makanisa. Amina. Karibuni mtoto wa Mungu katika utafakari wa neno la leo. Neno hili inakuja kutusaidia, maana kwa wale ambaye inawezekana haujajua kama Kristo anakuhitaji. Kila mara ninasema wewe baba, binti, kijana, Kristo anakuhitaji, anakuhitaji. Sijui kama unaelewa, na ndio maana leo nasema ninasimama mlangoni, maana nasimama mlangoni wa moyo wako. Anahitaji moyo wako, anapiga hodi. Jana niko nahubiri na kusema kwamba mtafuteni Bwana wakati ambao angana anapatikana, mwiteni wakati angali karibu. Maana kuna wakati naposikia neno hilo, kuna wakati tutakapomhitaji, lakini atakuwa hapatikane tena, muda utakuwa imemalizika. Kuna wakati tutahitaji ukombolewa, kuna wakati tutahitaji kuacha uovu, kuacha dhambi, lakini haitawezekana tena, maana tumepewa muda wa kuishi katika ugeneni. Tumepewa muda, mimi nimepewa muda, na we umepewa muda, na muda wangu ukimalizika, sina wakati tena wa kuweza kusema nahitaji nitubu dhambi zangu, nahitaji kumpokea Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Lakini leo na ndio anakihitaji Kristo. Anahitaji, unaweza kumpa maisha yako, anaweza kukubadilisha. Inawezekana unanisikia unasema ni Mkristo, ni kweli ni Mkristo, lakini ungali unaishi katika mchanganyiko, ungali unaishi maisha ya uchanganyiko, ungali unaacha kusamehe, ungali unaishi maisha ya kiburi, ya majivuno, ya jaruzi, ya kuwadharau wengine, majivuno anayotokana na utajiri au cheo uko nacho au huduma uko nayo, lakini Mungu anahitaji mbele zake sisi wote tuendelee kunyenyekea na tumupe nafasi ya kwanza na tumutumikie kama anavyotaka tumutumikie. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Na ndio maana katika siku ya leo ambayo tunaelekea weekend, au wengine wameshaanza, basi ujumbe huu tunasikia kwamba Kristo anasimama mlangoni, maana yeye ambaye ni Alfa na Omega, yeye ni mwanzo tena ni mwisho, yeye ambaye ndiye nuru, yeye ambaye ametokwa damu na maji, anasema kwamba tazama, nimesimama mlangoni wa moyo wako, maana ukisikia sauti yangu, haleluya, ukisikia sauti yangu na kukubali kunifungulia mlango, hakika nitaingia, nitakula pamoja na wewe, nawe utakula pamoja nami. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu ipewe sifa. Mtoto wa Mungu, wewe ni mwamuzi wako. Unakubali kumpa nafasi Kristo, unakubali aweze kuingia, maana anasema nahitaji kula pamoja na wewe. Usiangalie umepita katika hali namna gani, ninaendelea kukuambia, lakini ukikubali kubadilisha maisha yako, ukikubali kukubali Kristo ingie ndani yako, yakara na kuisha kabisa. Hautahesabiwa tena kama ulikuwa unaishi maisha ya kahaba, maisha ya uongo, ya kula rushwa, ya usharati, ya uzinzi, maisha ya urefu, ya kujikojolea, ya kuvuta, ya kutumia madawa ya kurevesha, maisha ya majivuno. Atabadilika. Kristo atauvika moyo mpya, atakufinyanga upya, atakupa moyo wa utii, atakupa moyo wa unyenyekevu, atakuvalisha moyo wa huruma, atakuvalisha moyo wa maarifa. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Jina la Yesu lipewe sifa. Ukikubali tu kumwambia ndiyo Bwana, ninahitaji uingie, ingia, maana mlango ukikuwa ndani ya nyumba yako, ukikuwa umefunga na funguo yako, naamini kwamba kuna mtu anaweza akipiga hodi, kama hujafungua mlango haweza kaingia. Na Kristo huyu ni mlango, niseme kwamba ninabisha hodi, ninasema hodi, maana yaliyo ambayo iko ndani ya nyumba, kama hajanifungulia Sitaweza kuingia, nitabakia nje. Leo Kristo amesimama kati ya mlango wa roho yako, anasema hodi, anabisha hodi kwako baba, anabisha hodi kwako mama, anabisha hodi kwako binti. Maana ukimfungulia, ingie, ya kale amekwisha. Haijalishi umeporomosha mimba kadhalika, anahitaji kufanya kiumbe kipya, maana kuosha kufanya kiumbe kipya, na yale ambayo yalifanyika hatakumbukwa tena, hatakumbukwa tena, atayafunika na utaanza kuwa, utakuwa mtoto wake, naye atakuwa Mungu wako. Haleluya, tumsifu Yesu Kristo. Unakubali mtoto wa Mungu? Unakubali leo kumupa maisha Kristo? Mukabitse maisha angara yupo, angara na kuhitaji muda wako kabla hujamalizika. Na ndio maana naenda utuambia kwamba mshindi, haleluya, mshindi nitamupa kukaa pamoja nami. Mshindi, anarudia tena, mshindi nitamujalia kuketi pamoja nami juu ya kiti changu cha enzi, kama vile mimi mwenyewe nilivyoshinda, Baba yangu akanipa uketi pamoja naye katika kiti chake cha enzi. Kristo alikuja hapa duniani na alifanya huduma aliyopewa na Mwenyezi Mungu, aliyopewa na Baba yake, ili aikamilishe, ili akomboe binadamu, ili amuletee, atupatanishe na Mungu. Alikuja kutupatanisha kupitia kutoa maisha yake, kupitia kutoa uhai wake, kujitoa mwenyewe. Alikamilisha, na ndiye akasema katika ushindi wake, kufufuka kwake, ushindi ukaonekana, akaipasua njia kuelekea mbinguni, akaipasulia kila binadamu ili aweze kuingia, ili aweze kuiona bila yeye mwenyewe, ili mwenyewe kama hajajifungia. Kama usipojifungia, njia ya kuelekea mbinguni imefunguliwa. Imefunguliwa kwa ajili yangu, imefunguliwa kwa ajili yako unaonisikiliza. Lakini we mwenyewe utaweza kuifunga kwa ajili ya matendo yako, lakini sikutakia ili ufunge njia hiyo. Lakini kama tukikumeifunga kwa ajili ya urefi, kwa ajili ya jarusi, kiburi, ya majivuno, ya tamaa, ya uzinzi, ya kuacha kurekebisha ndoa yako, inawezekana. Lakini leo ninakualika ukaifungue, maana Kristo nakuhitaji. Yeye anasema, tazama ninakuhitaji, ninasimama mlangoni, ninapiga hodi, maana ukinifungulia ninahitaji kula pamoja na wewe, wewe ukakule pamoja nami, na nikuwezeshe tena kuketi katika kiti cha enzi, ukakale pamoja nami. Maana Baba niliposhinda alinikaribisha, na naendelea kusema kwamba mwenye masikio akasikie, aliye na masikio basi na yasikie yaliyo ya Roho anayoambia makanisa, anayoniambia leo, anayokuambia wewe. Kama ukimpa nafasi Kristo, ninarudia tena, ukiamuru kumpa nafasi Kristo, kuamuru maana yake unapoamuru, unaamuru, unasema kwamba muda nimeishi katika hali ya kula rushwa inatosha. Muda nimeishi katika hali ya kuwanyanyasa wengine wanyonge, ya kuvunja sheria ya haki ya wengine, sheria ya wanyonge inatosha. Muda wa kujivuna, muda wa ukula peke yangu, na Mungu amesema tusaidiane, nimpende jirani yangu, umetosha. Ni lazima nikubali kumtii Kristo, ni lazima nikubali kuishi na sheria yake. Mungu atakufanya kiumbe kipya. Ya karata atakwisha kabisa, atakuvika moyo mpya. Unakubali leo Baba, unakubali Kristo akuvike moyo mpya, unakubali akuwezeshe, akupe moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wake, moyo wa huruma, moyo wa unyenyekevu, moyo wa utii, auweke ndani yako, utakuwa kiumbe kipya. Haleluya, haleluya, mtakula pamoja. Kubali kusema wewe binti, kubali kusema wewe kijana, maana kuna vijana wengine tunaowajua hata wa Afrika, lakini hata vijana wa wazungu ambao tunawafahamu waliokuwa naishi maisha ya wenyewe, walikuwa na yeye maisha hayo, maisha ya ukahaba, maisha ya usharati, waliokuwa wajui, waliokuwa wanasema kwamba iwezekane siku kupita bila kutenda uzinzi, bila kulala na mwanamke au kulala na mwanaume.
Lakini Kristo aliwafanya viumbe vipya. Inawezekana na uko katika kikundi hicho, maana unapoona kwamba hauwezi kutoa katika hali ya uzinzi, hali ya hasira, ya kiburi, omba watumishi wa Mungu akusaidie, watakusaidia. Mungu atakuumbia moyo mpya, atakufinyanga upya ili uweze kushinda, ili leo ukifa, leo Mungu akichukua roho yako uweze kuona ufalme wa mbinguni. Maana kila mara, ndio juzi nilisema kwamba tukae tayari ndani ya Kristo, tukae tayari ndani ya Bwana, ili turumbeta ikilia au leo akikuja anikute niko tayari, ili akikuja akukute uko tayari, ili tushirikane pamoja mbinguni, ili tukale pamoja katika kiti chake cha enzi, tufurahie pamoja naye, tukule pamoja, tukunywe pamoja. Haleluya! Ninakutakia mtoto wa Mungu, muda wako kabla hujamalizika, kubali Kristo, kubali kumpa maisha yako, kubali kubadilika, kubali Kristo akuwe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Amina. Kama maandiko yamesema, basi mwenye masikio akasikia haya machache katika wikendi hii, akusaidie, ainue imani yako, ainue huduma yako, uendelee kusonga mbele bila kuwa na utumikia mabwana mawili, ila umupendeze Mwenyezi Mungu aliyokuita. Timiza kila anachokuita Roho Mtakatifu alichokuambia uweze kutimiza na ukitimize. Ubarikiwe sana. Roho wa Mungu ndiye kufundisha zaidi. Amina. Basi tunafikia kipengele kingine ambacho ni kipengele cha kuombea mahitaji. Unaweza kumwambia Kristo, niguse tena, na ukinigusa nitakuwa salama. Tunapoombea wagonjwa na kushauri ukainue mkono mahali pale unapoumia, au muwekee yule aliye mgonjwa, muwekee bila kuangalia ukubwa au aliyoandikiwa na madaktari, lakini unajua yale ambayo ameshindikana mbele ya madaktari, Mungu anaweza. Yeye ndiye aliona neno la mwisho juu ya binadamu. Inawezekana uko hospitalini, inawezekana unalala, inawezekana muda na saa hautikisike, lakini uko nao au mtoto wako, ndugu yako, lakini nataka nikupe moyo kwamba jamani, Kristo angali yupo na kazi zake zote. Amina. Tunaenda kuomba. Basi umwambie niguse tena, mwambie, na tutaombea tena amani. Tunaombea tena amani ulimwenguni, ulimwenguni ambao unaendelea kukumbwa na mavita, uwachi unaendelea kukumba watu, wazee, watoto wanaendelea kukumbwa bila sababu yoyote, bila lawama lolote, ili Mungu asimame mwenyewe kabisa. Tunaweka na hata na watoto na watu walio huko Ukraine au Usia, Usland, ili Mungu aende kuwatia nguvu tena, asaidie viongozi waweze kuongea na kuelewana, na katika mataifa mengine mengi zaidi katika ulimwenguni ambaye na kivita watu wanaenda kuuawa, tunapenda kusikia katika taarifa, ili Mungu wenye amani aachilie amani, awakawize hekima viongozi. Na nakusihi mtoto wa Mungu mahali unapokuwa au mtumishi wa Mungu, endelea kuombea taifa yako usiku na mchana. Musilale bila kuombea taifa, bila kuombea viongozi wa taifa, ili Mungu aende kuwatia, awatie hekima, awape ujasiri, maana Ibilisi afurahie. Kila mara ninasema Ibilisi atuwazie mema, yeye anatuwazia mabaya. Atafurahia kama taifa wenye taifa wakirudiana, wakianza kuuana, wakianza kushambuliana. Ndiyo kazi yake. Yeye amekuja kuua, amekuja kuharibu, amekuja kuiba, amekuja kuchinja. Na ndio maana ninasema wewe ambaye umejua, umemtambua Kristo, ukuwe imara kwenda kuombea watumishi, kuombea viongozi, ombea taifa. Haleluya, haleluya. Tunaenda kuomba, tuombe. Baadaye weke mkono wako unapoombea. Baba Mtakatifu, Mungu wa Abrahamu na Isaka, katika jina la mwanako Yesu Kristo Nazareti, tazama ninasema asante kwa ajili ya ujumbe wa leo. Neno lako limekuwa wazi tena. Ninaamini naenda kugusa mioyo ya watoto wako, basi weze kuwaponya na kubadilisha maisha yao, wakubali ukupa maisha. Huyo yote ambaye anakuja na ukabisa maisha, Bwana ukamuwezeshe, uondoe yaliyokuwa anamzuia.
aweze kuwa kiumbe kipya, mumbie moyo mpya, mfinyange upya, ila ambaye nakuomba umwezeshe, ambaye kuna nasumbuliwa na tamaa na urefi, uvutaji wa pombe, uvutaji wa kutumia madawa ya kulevesha na mambo mengine kadhalika, waliokuwa na waka tamaa ya uzinzi na usharati, aliyokuwa na msaliti mume wake au mke wake, ili aweze kubadilika, aliyokuwa na mawazo hayo, ili aweze kumwambia Ibilisi, nimejua uongo wako, nimejua ujanja wako, hautaniweza tena. Risi karabasaka ritarabasaka rimokosaka ritarabasaka rikasakoroba ritarabasaka rimakasaka robasika. Nami navunja na kuteketeza roho ya tamaa, roho ambayo imewaka ndani yako, ambayo ilikuwa na kila muda na kusababisha ukaingia katika hali ya uzinzi, kuangukia umejaribu na maana gani, lakini muda na saa hii ninaachilia moto wa damu ya Yesu kwa yule ambaye ameshika kizazi, ambapo mwili unakuna badika na kumpeleka katika hali ya usharati. Muda na saa hii Bwana Yesu, ninaomba muumbie upya, badilisha kizazi chake. Wewe ni mfinyanzi, ondoa na ukateketeze ile roho iliyo ndani yake, ile roho ya uzinzi, roho ya ukahaba. Ninaomba kwa jina la Yesu Kristo Nazareti ikaweza kuangamizwa ndani ya mama huyo, ndani ya binti huyo, ndani ya kijana huyo. Risakarabasaka ritakasakoropoko tarimakasaka. Asante Bwana Yesu, mumbie moyo mpya, moyo unaofanana na moyo wako, moyo wa unyenyekevu, maana ulisema kwamba mwili wetu ni nyumba ya Roho Mtakatifu, ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Na kijana huyo, nyumba mwili wake ni hekalu ya Roho Mtakatifu. Kuanzia sasa ni hekalu ya Roho Mtakatifu, na hiyo ya mama huyo, baba huyo, shetani, roho za uzinzi simupate tena kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Asante Bwana Yesu, nakuletea basi watoto wako ambao muda na saa Bwana leo katika hali ya vita. Tunaomba amani kwa ajili ya taifa zetu, tunaomba amani kwa ajili ya mataifa Bwana, na hasa walio katika hali ya kivita, wanaosumbuliwa Bwana na uuaji bila lawama, wote watoto, wazee, vijana, wakubwa kwa wadogo. Mungu, tunahitaji amani Bwana, ondoa na mipango ya ulimwengu shetani, maana naozidi kupangia juu ya ulimwenguni. Ukabadilishe Jehova Jire, ukabadilishe Jehova Jire, ukatuepushe na vita ya tatu. Bwana Mungu wetu, wewe peke yako ndio una uwezo wa kubadilisha, wewe peke yako ndio una uwezo wa kumwangusha Ibilisi, wewe peke yako ndio una uwezo wa kumwaibisha Ibilisi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana, tawala watoto wako, tawala viongozi Jehova, gusa viongozi wa mataifa, wape hekima yako Bwana, ondoa hekima ya kiulimwengu, mawazo wanayoyawaza, elimu wanayoitumia Bwana ukaibadilishe, badilishe hekima aliyokuwa unatumia, wape hekima yako Jehova, wape hekima yako Bwana, wape unyenyekevu Bwana, wape kuelewa kwamba alikuwepo wafalme wengine, wape kuelewa alikuwepo marais wengine, wape kuelewa alikuwepo waheshimiwa wengine, lakini leo wanaitwa marehemu, leo wanaitwa marehemu, ili waweze kutenda mema, ili waweze kuheshimu Bwana, ili waweze kupa nafasi Bwana, na ndipo wataweza kusimamia amani. Sirasa kusa rimasi ritoroko sirimakasakoroko tirimasa koromoko tirimasa korokota rimakasa koromokota. Maana wewe ni Mungu wa amani, wewe sio Mungu wa kuchinja na kuua. Maana Ibilisi ndiye alikuja kuchinja na kuua, ndiye amekuja kuiba na ameiba watoto wako. Angalia pale Ukraine, angalia mataifa mengine, angalia Bwana, ukawapa amani, ukawarudishia uelewano, ukawarudishia muungano kama vile utakavyo Baba. Maana imekuwa kama kielezo katika mataifa mengine. Angalia mataifa mengine yamejaa na hofu Bwana, hofu inatoka kwa mwovu shetani, lakini tunaokutegemea Ni wewe Mungu, wewe uliumba ulimwenguni, ukaweka binadamu, ukaujaza, na uliomba Baba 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 Saka Rita Baba Baba Saka Baba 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 Sika Rabasaka Rimakasaka Robasaka Rimakasaka. Haukutaka ulimwenguni kuwe tupu, haukutaka ulimwenguni ubakie tupu, na ndio maana uliujaza binadamu ukaweka na wanyama. Bwana, ukaendelee kuleta amani katika mataifa yako. Sifa na utukufu itakurudilia. Asante Bwana Yesu. Basi na muda huyu tunaenda kuwaleta walio wagonjwa. Tazama, kabla ya kuwaleta, ninawaleta walio wajawazito muda na saa hii. Bwana, naokaribia ujifungua, waweze kujifungua kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Wajifungue kwa amani, waweze kujifungua salama. Wanaojifungua na watakaojifungua mwezi ujayo, na waachia mikononi mwako Bwana. Roho ya kupromosha mimba imenyang'anywa na ufalme wake wote kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Na weke walio wagonjwa ambaye anasumbuliwa na magonjwa tofauti, magonjwa ya vivimbe, magonjwa ya kansa ya sugu, magonjwa ya diabete, magonjwa ya presha, magonjwa ya estoma. Ameshika tumbo lake, ameshika mahali pale ameumia mama huyo, baba huyo, kijana huyo, amemgusa, amegusa mtoto wake, amegusa ndugu yake na mtunza hospitalini. Bwana, tembea hapo hospitalini na kusibadilisha mikono yao muda na saa hii. Haijalishi alikuwa anateswa na magonjwa fulani, magonjwa yoyote, Bwana, wewe ni daktari juu ya madaktari, maana wewe ndiye ulio na uzima. Basi achilia uzima ndani ya mama huyo, achilia uzima ndani ya mtoto huyo, achilia uzima ndani ya baba huyo, achilia uzima ndani ya kijana huyo, achilia uzima ndani ya binti huyo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Roho ya mauti rikasakorokosa, rikasakorokosa, inanyang'anywa tena, inanyang'anywa sasa kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Ninaachilia uzima, ninaachilia uzima. Magonjwa ya tumbo, magonjwa ya tumbo, vidonda, magonjwa ya kishirikina, anaponda kwa jina la Yesu, ananyang'anywa nguvu na mamlaka kupitia jina la Yesu Kristo Nazareti. Haijalishi mguu kumevimba, mitumbo kumevimba, mikono na baba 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 sika baba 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 sika rita baba baba sika rita baba sika, unakuwa huru sasa kwa jina la Yesu, unakuwa huru sasa, unakuwa huru kwa jina la Yesu Kristo Nazareti. Magonjwa ya figo, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa ndani ya ziwa, ndani ya mkono wako, mahali popote ambaye imekutesa, ninaachilia damu ya Yesu. Yesu akaunganishe kabisa, Yesu akufanyizie operation, Yesu auguse upya, akufinyange upya, magonjwa gatoweke, magonjwa ya vifafa, magonjwa ya mapepo, magonjwa ambayo yamekusumbua na muda mrefu, mafua kufunga, anafungwa katika jina la Yesu, anafungwa katika jina la Yesu. Magonjwa ndani ya mbavu zako, ya mwili wako umeremewa, ninaachilia damu ya Yesu. Yesu akufinyange upya, Yesu akuguse tena, utakuwa salama. Afya yake irudishe, akurudishie nguvu, aguse mifupa yako, aguse mishipa yako, aguse kiuno chako, miguu yako, vidole vyako, macho yako, kichwa chako, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Pokea uzima, pokea uzima, pokea uzima. Shetani ananyang'anywa mamlaka. Asante Bwana Yesu kwa wale ambao umewagusa, kwa wale ambao umewawezesha. Utukufu na heshima ikurudilie. Asante Bwana Yesu. Basi na ukabisa unahitaji amani ndani ya familia zao, ndani ya ndoa. Mama huyu analia, mrudishe amani na uelewano Bwana na mume wake. Rudisha mbaya mahala ambapo anatoa machozi, anahitaji amani kazini, ambaye anasema kazi nataka niiache kabisa, maana sionekane tena, maana nimezaraulika tena, hakuna uelewano na wafanyakazi au bose. Na achilia amani kwa jina la Yesu. Yesu ukamtembelee, mutembelee pale kazini, badilisha situation mahali pale kazini, badilisha Bwana, badilisha jinsi Hali ilivyo pale kazini, ukaibadilisha Jehova Jire, badilisha, ukamupe amani, ukamupe amani, ukamwambie niko hapa nikusaidie, niko mahali hapa nikutetee, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, wasaidie wanahitaji kuolewa, saidia Bwana weze uwaunganishe na wale ambao wanaona kwamba Baba ulioandalia wewe mwenyewe, na ukabisa walio safarini, na kabisa mtumishi wako hata Jesca Joseph na wengine Bwana ako katika safari, katika muda na sahihi, katika jina la Yesu Kristo Nazareti. Bwana nafunika damu yako Bwana, vyombo anavyotumia, kila chombo anachoitumia mtoto wako au mtumishi wako, nafunika kwa damu yako Bwana Yesu. Ajali ibilisi alivyoandaa amenyang'anywa kupitia jina la Yesu. Asante Bwana Yesu, utukufu na heshima ni vyako. Msaidie, anahitaji kazi, anahitaji uhamishaji, kila mmoja anahitaji kusoma Baba, na mahitaji mengine ambayo sijainua unayafahamu, maana kabla hatujaomba unajua Bwana kila kitu, na ndio maana inasema utukufu na heshima ikurudilie. Tunaomba kwa machache, ila wewe unajibu kwa wingi. Naomba na kuamini ni katika jina la Baba na la Mwana na Roho Mtakatifu, amina. Shalome mtoto wa Mungu, tuwapande za dunia. Basi naamini kwamba kila mara ninakukumbusha mimi na wewe ni wasafiri, twende utafakari juu ya mwisho wetu, tutaogopa kutenda dhambi. Nakutakia weekend njema mahali ulipo popote, endelea kutafakari neno la leo. Saidia wengine, rafiki zako na wengine wanahitaji kupokea ujumbe, na wale wanahitaji kujiunga na makundi ili waende kupokea ujumbe kutoka kwa watumishi tofauti, basi unaweza kuwasiliana nami, unaweza kunitumia message au unaweza kumtumia message mtumishi wa Mungu Jesca Joseph. Utahakikishwa kama umeunganishwa kwenye kundi. Ubarikiwe sana mtoto wa Mungu. Bwana anakupenda hivyo hivyo ulivyo, hata nami ninakupenda. Tutazidi wakati Mungu akinipa kibali. Ukuwe na weekend njema. Amina. Kwa heri.